السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان على سيدنا وحبيبنا معلمنا وقدوتنا ومرشدنا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سادة الكرام، أيها المؤمنون المباركون، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فذكر إنما أنت مذكر. وقال أيضا: فذكر إن نفعت الذكرى. وقال أيضا: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ulah na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuwapenda kukumbusha pale alipotukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala akimwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhakkir, basi kumbusha, innama anta mudhakkir, hakika wewe ni mkumbushaji. Kisha akasema fadhakkir, basi kumbusha, fa inna dhikra anasema fadhakkir fa in la la wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, nakumbusha kwani ukumbusho unawafaa waumini. Waislamu sisi tunatakiwa kukumbushwa. Fadhakkir in nafa'ati dhikra, siku zote kukumbushana ni kuzinduana, kuelekezana, kuna raha na tunaishi katika amnin wa amanin wa silmin wa salam. Tunakumbushana katika yale alotutaka Allah subhanahu wa ta'ala tuyafate na kuyafanya, na pia kuyawacha yale aliyoyakataza. Na kazi hii kaifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katuachia amana, na Mtume hakutukallif. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu mie japo aya moja, japo meseji moja. Ukiwaambia watu linalotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, itakuwa umebaligh alokuja nayo Bwana Mtume kutoka kwa Mola wake. Utakuwa unafikisha risalatillah au risalatullah, utakuwa unafikisha risala, ujumbe kutoka kwa Allah kwa waja wake. Basi Bwana Mtume anasema hivi, leo tunapenda kukumbushana katika jambo moja muhimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ayatul munafiq, alama za mtu munafiq ni thalatha, zipo tatu. Mtume anasema huyu munafiq ana tabia ya kuwa idha tahaddatha, akizungumza, kadhab, yeye hupiga uongo tu. Mara nyingi anayoyazungumza ni uongo. Wa idha waada, na akiahidi, akhlaf, hatimizi. Wa idha tumin, na akiaminiwa, akipewa amana, khan, anakhuni. Na kupeni mfano ambao sasa hivi yamekuwa malalamiko mengi sana, watu wanachelewa kugawa urithi.
Watu wanachukiana kwa sababu ya urithi. Unatakiwa urithi ugawizwe kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, na awepo wakil, ndio inakuwa bora zaidi, atakayechukua majukumu ya ule urithi. Lakini sasa huyu wakil amebeba amana, tumin, ameaminiwa, lakini asije akakhun, asije akakhun. Nini maana ya khiana? Tuseme umepewa amana, urithi, unatakiwa urithi kwanza kabisa uwe una mawasiliano na hawa walokuwakilisha, kila baada ya fatra wa ukhra, kila baada ya muda unawapa update, unakaa nao, unazungumza nao, ikiwa kama ni kuuza zile mali ziuzwe, kisha kuelezwa yale mapato yaliyopatikana na kigao kitakuwa vipi. Lakini asitokee huyu wakili akawa hii mali kama mali yake yeye, kuigawa anataka aigawe time anayoitaka yeye au wakati anaotaka yeye. La, kunapotimia umekusanywa ule urithi wote, basi alaika an ta'jal, basi harakisha sana kuwapa haki zao. Kuna watu ndugu zangu, mkiambiwa mtakamata kichwa. Wa ana as'alu Allah jalla wa ala anisamehemie hapa dhaifun dhail, na kusameheni nanyi na wale walioteleza katika mambo ya urithi. Mimi nimeibeba amana hii.